E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa Kubwa la Maadui TV? E bwana, leo tupo site na kama jinsi unavyoona tumeandamana na vijana ambao mikononi nahisi umeona kuna vitu ambavyo wamevibeba, lakini lengo la sisi ni kwamba tunapita mtaani ili mradi kuangalia wazazi wetu wale ambao wapo kwenye hali mbaya ya maradhi, pia kuna yale matatizo ambayo mtu anazaliwa nayo kama vile ulemavu, na hii tunaifanya kwa sababu ya kusaidia. Sio kwamba tuna vingi sana, hapana, lakini kwa kile kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu au kwa yule ambaye amejisikia kuchangia, basi ametoa kidogo chake ili mradi tufikishe kwa watu. E bwana, kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. E bwana, kama unavyoona hiyo ndio jopo la Kubwa la Maadui ambao wapo na tunazidi kuingia zetu mtaani. Kikubwa na cha kufanya wewe, kaa chonjo, kaa tayari kwa kufuatilia kila kitu ambacho tunachokifanya. E bwana, vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Watu wanakufahamu kama nani?
SBOG.
USB?
Yes.
E bwana, ya unyama sana. Kwa kwenye Kubwa la Maadui wewe ni nani?
Mimi ni mwanamemba tu kawaida.
Okay.
Yes.
Sawa. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
69.
69.
Yeah.
Ndio jina lako halisi?
Winning JD.
Okay, safi. Kwenye Kubwa la Maadui wewe ni nani?
Mwanamemba tu wa kawaida.
Mwanamemba kawaida.
Yeah.
Okay, sawa. E bwana, hapa nimekutana na Super Tolo. Vipi hali?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani mwanangu?
Young Pro.
Young Pro. Okay, kwenye Kubwa la Maadui wewe ni nani?
Ah, mwanamemba kawaida.
Mwanamemba kawaida.
Yeah.
Okay, safi. Bwana kijana, sogea kidogo kwanza huko angalau tuongee kidogo. Vipi hali?
Fresh.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Kwenye Kubwa la Maadui wewe ni nani?
Mwanamemba kawaida tu.
Sawa. E bwana, kama unavyoona hawa ni wanamemba kawaida, lakini kuna kitu ambacho mimi bado kimenishangaza. Nyie tu ni wanamemba kawaida. Vipi kuhusu uongozi inakaaje hapa?
Uongozi upo. Yeah.
Na tukio kama na hili mlikuwa takiwa mje na uongozi ili mradi tupate kujua kiongozi ni upi na kitu gani au kusudi la yeye kufanya hivi ni nini. Sawa, lakini hapa tujaona kiongozi. Labda tukuulize wewe mwenyewe binafsi, kusudi la yeye kufanya kitu kama hichi ni nini?
Sisi tunataka tusaidie watu tu. Watu watuone.
Okay.
Wajue tunafanya nini, wajue tunafanya kitu gani.
Ndio.
Na kuhusu uongozi, uongozi upo, sio mpaka tuje nao huku, hapana. Kwa hiyo uongozi utajulikana tu.
Okay.
Yeah.
Au tuseme kwamba uongozi tu wanaweka bajeti yao, wanawaagiza tu nyewe nendeni mkafanye kazi.
Yeah, hivyo yani.
Okay, sawa. Na kazi hii ambayo mmeianzisha au mchakato huu unakuwa ni endelevu au unakuwa tu leo ndo mwisho au inakuwaje?
Hii hapa ni endelevu siku zote.
Okay.
Yeah, siku zote ni endelevu.
Sawa. Na labda mna kitu gani ambacho mnaweza mkawaambia watu ambao wanahitaji wa kutaka kutoa support ili mradi ni na nyie mpate kusupport watu wengine? Una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanakutazama muda huu?
Sio watu angalie na wazidi kufuatilia, watajua, yani watajua maana yetu ni nini. Wenyewe wakiona watajua hawa jamaa wanafanya hivi kwa sababu ya kitu gani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba tusiongee mengi sana. Kikubwa weka tayari na kutufuatilia kwa kila hatua ambayo tunaipiga. Nyuma ya kamera niko na KZ Mnyama. Ya mtazamaji, kama unavyoona hapa tumekutana na wazazi wetu ambao nadhani hapo unamuona kuna bibi na huyu ambao unamuona hapa ndo mtu ambaye anaishi naye. Sawa. Na hapa tumeona tuje tuwaletee mbele zenu ili mradi mpate kuwafahamu na pia tutaongea nao maneno tu machache tu ili mradi mpate kuyasikia. Habari yako mama?
Habari ni nzuri kidogo.
Ndio, mnaendeleaje na hali?
Hatujambo, jinsi unavyotuona hapa tu.
Okay. Sawa. Ya, tumekuja hapa ili kutoa chochote ambacho tulichonacho kwa sababu hatujabarikiwa kupata vile vikubwa, lakini kwa kidogo ambacho tumebarikiwa tumeona tuwaletee. Labda mngetoa ili mradi mama achukue tumpe ili aone.
Hiyo hapo.
Nashukuru kweli.
Okay.
Tunashukuru na sabuni ya kufulia.
Okay. Ndio. Sasa tungetamani kujua mambo madogo kutoka kwenu, labda huyu ambaye ametoa msaada wake angetamani kuwafahamu na angetamani kujua tu maisha kiufupi mnayoishi, mnaishije?
Yaani hapa sisi tunashukuru, yaani tunashukuru kabisa kwa sababu ni jambo la kwanza toka tukae hapa Nyarugusu, yaani tulivyokuja hapa zone 14 na mpaka hivi, hii ndo msaada wa kwanza kwa mtu binafsi kutusaidia.
Ndio.
Tunashukuru na Mungu azidi kumbariki na mfungulie milango yote kama jinsi alivyopata tena hivi vingine ambavyo ametutumia.
Okay.
Tunashukuru kabisa.
Na kukumbuka kwenye vidogo hata vingi atakusaidia. Nashukuru kweli, kwa ni mjukuu wangu kama ni mwanangu, kwa hii kidogo amenisaidia kwa kweli, nashukuru kwa shida ambayo tunayo humu.
Ndio. Okay.
Unaona ndugu anakuletea hivyo ni shida, kwa ni raha kweli, nashukuru.
Ndio.
Tunashukuru kwa kweli, Mungu atubariki. Maisha yenyewe ndio haya, ni kuhangaika, tutasema tuna maisha mazuri, maisha tunayo ni mabovu kweli.
Ndio. Okay, sawa.
Nataka msaada na hivyo tunashukuru Mungu aendelee kumbariki pale penyewe palitoka kidogo paingie kingine.
Ndio. Ndio.
Mungu ambariki kweli baba yangu, na ampe umri mrefu kwa kweli.
Okay, sawa. Ndio. Sawa. Mi niseme kwamba mtazamaji, nadhani jopo zima ambalo tupo nalo ndo hili hapa, na nadhani kila kitu ambacho kinachoendelea hapo unatazama na unaona. Lakini kama pia na wewe ni moja kati ya watu ambao unapenda kusapoti wazazi wetu ambao kidogo wana udhaifu, wana mahitaji yale ambao wanahitaji kusaidiwa ambao wenyewe hawawezi kuyatimiza, basi dondosha komenti yako hapo na sisi pia tutakutafuta na tutakujibu ili mradi tupate kusaidia wazee wetu. Bila kusahau bado tunaendelea, hapa ndo mwanzo. Kikubwa usituchoke, kaa tayari kwa kutufuatilia. Ya mtazamaji, kama jinsi unavyoona tupo bado tunaendelea na harakati ambayo tulikuambia. Nadhani kila kitu ambacho tunachokifanya unakiona, lakini pia kwenye skrini yako hapo unaona kuna watu watatu ambao tupo nao, lakini ambaye tumemfuata mahususi ni kijana huyo ambaye unamuona hapo mbele yako, na hapa tumekutana na wakina mama ambao tutazungumza nao machache na tupate kuwapa kile ambacho tumekuja nacho. Habari yako mama,
Salama baba,
unaendeleaje hapa nyumbani?
tuko sawa.
Labda tungetamani kujua mzazi kamili wa kijana hapa ni nani?
Ndio huyo.
Ah, sawa sawa, samani mama, jambo.
Jambo.
Labda kijana wetu hapa anaitwa nani?
Meta.
Nani?
Meta.
Meta. Okay, sawa. Labda tungetamani kujua namna ambavyo unavyoishi naye hapa, unaishi naye kwa mazingira gani labda?
Huyu juu unamwona gisi iko kupasula pasula manguo njo shida yake, na anaruhusu kama huyo mwenye anabatuma muangalie balengwa napashwa bamsaidie au kinga.
Ndio. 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 Okay, sawa. Labda kuna changamoto gani ambazo unapitia ukiwa unamlea kijana wetu hapa?
Huyu juu mie nilikuwa nambeba kule kumnyorosha, juu ni mie nikapata tatizo ya mimbe katoka.
Ndio. Ndio.
Na njoo hivyo sasa iko mzito kumubeba kumgongo nye mama yake.
Ndio. Okay. Labda kwa namna ambavyo ulivyokuwa unampeleka kule kwenye harakati ya kunyoshwa, je, kulikuwa kuna matumaini yoyote yale ambayo ulikuwa unayaona?
Hakuna, juu walikuwa wanamnyorosha tu na nani yabo tu basi.
Ndio. Okay, sawa. Na labda kuna mtu mwingine ambaye anaweza akasikia au akakuona, labda ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia, labda hitaji la mtoto, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Hitaji ya mtoto hiyo hiyo ya Mungu tu amsaidie naye atembee tu, ndio yenye niko naomba tu.
Ndio. Ndio. Labda kuna kile kitu ambacho mtu si anakuona jinsi ulivyo hapo na mtoto, yale mahitaji ambayo mtoto anayahitaji, ambayo labda anaweza akasaidiwa na.
Mbo mnaweza msaidia manguo saa, na kama mnapata pesa mnamsaidia hizo pesa.
Ndio. Ndio.
Na njoo hivyo itakuwa muhimu hiyo msaada mkifanya hiyo na hiyo kinga.
Okay.
Itakuwa msaada mzuri hiyo.
Sawa. Na labda pia tungetamani kujua kitu kimoja, histori labda kidogo. Je, amezaliwa hivyo au ilikuwaje mpaka kufikia hali kama hii?
Huyu hakuzaliwa hivyo, hapana, bali mkumba tu hivyo hivyo tu akakuwa hivyo.
Ndio. Okay.
Hakuzaliwa hivyo, hapana.
Ndio.
Alikuwa mzima wakamfanya hivyo na njoo hiyo.
Labda hali yake hii ilianza akiwa na umri gani? Miaka 2 au miezi au ilikuwaje?
Huyu alikuwa anaanza afanye ule mtoto afanye kushimama, ndio wakamfanya hivyo.
Ndio.
Na njoo hiyo.
Sawa. Lakini hapa nyumbani unaishi na nani?
Mie tunaishi na baba yake huyo.
Okay. Sawa. Faza, ungesogea kidogo.
Naye baba yake naye ni mlengwa hapo, iko mgonjwa, tunaendaka mkamatia madawa kule kwa hospitali.
Okay. Sawa. Labda tungetamani kuzungumza na baba mwenyewe. Baba, ungesogea kidogo huko.
Hapa.
Hata hapo.
Jamaa, mpishe mzee hapo.
Sawa.
Hata naweza apatia mama yake mkubwa huyo, naweza naye anazungumza.
Okay. Jambo papa.
Jambo.
Naendeleaje na hali?
Salama, tuko salama.
Okay. Sawa. Labda kwa namna ambavyo unavyoishi na kijana huyu.
Ni bibi.
Ni bibi? Ah, sawa. Labda kwako changamoto yako kubwa ya kuishi na huyu kijana inakuwa ni ipi?
Kuishi.
Ndio.
Kuishi mumsaidie msaada kidogo.
Ndio. Okay. Sawa. Na tumesikia na wewe ni mtu ambao una matatizo, labda una mahitaji yale. Labda tungetamani kujua, je, na wewe unasumbuliwa na nini?
Na mie niko mlengwa, nasumbuka na kichwa.
Ndio. Kichwa kinafanyaje?
Kichwa Kinalumaka.
Ndio. Kinalumaka.
Kinaniluma.
Okay, sawa. Labda tatizo hilo la kichwa lilianza lini?
Ilianza tangu zamani.
Tangu zamani. Kipindi ambapo bibi hapa alikuwa ashapatikana au bado?
Bado.
Okay. Sawa. Na kwa wakati huu maendeleo yakoje?
Hivi niko umwe kidogo hivi. Niko naniletea madawa.
Okay. Sawa. Na labda una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia au ukamwambia mtu ambaye anakutazama saizi hapo kwenye skrini zao?
Wanaweza kuwa wananiangalia ndio vizuri.
Ndio.
Na kunipatia msaada ya kidogo.
Okay. Sawa. Lakini siku ya leo Faza, sisi tumekuja kwa ajili ya dada yetu hapa. Na tumekuja na kidogo ambacho tumemletea. Ye dada azungumzi?
Hazungumzi.
Yuko tu hivyo hivyo. Okay, sawa. Basi ningeomba kile ambacho tumekuja nacho. Sijui tulete tu kimoja. Okay. Sasa hivi ni vitu ambavyo tumekuja navyo. Najua hatujabarikiwa kupata vikubwa, lakini tumeleta tu kidogo hichi kwa ajili ya dada yetu ili naye apate kutumia hizi siku ngapi, na hii sabuni kwa ajili ya kumfulia.
Sawa, merci sana.
Asante.
Sawa. Na pia mama, una kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye amekutumia au ambaye ametoa msaada wake kama hivyo, na kitu gani cha kumwambia?
Awe, Mungu amsaidie venye hivi vilitoka apate kuzidisha.
Ndio.
Apate vingine vya mingi.
Ndio. Okay, sawa.
Mungu ambariki kabisa.
Sawa. Mtazamaji, mimi niseme hii ni moja kati ya familia pia ambayo tumekuja kuonana nao. Nadhani chochote kidogo ambacho tulichokuwa nacho tumewapa. Cha kufanya nasisitiza tu, kama pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeguswa na unatamani kutoa chochote kwa hawa watu ambao wana mahitaji maalum, basi unaweza ukadondosha komenti yako ili tukapata kuwasiliana. Bado tunaendelea ili kupata kuona wengine wengi ambao Bado wana mahitaji kama haya. Mtazamaji, hapa pia tumekutana na familia nyingine kama unavyoona hapa tuna bibi na pia hapa tuna dada yetu. Nadhani hii ni moja kati ya familia ambayo tumekutana nayo, lakini tutaongea nao baadhi ya maongezi machache ili mradi pia upate kuwafahamu. Bibi, jambo.
Jambo.
Labda watu wangetamani kufahamu unaitwa nani? Ndio.
Mimi naitwa Niki Asumani.
Okay. Dada, naona unaitwa nani?
Debora Hibamba.
Debora.
Debora Hibamba.
Sawa. Bibi, tungetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Tumeona umri wako umeenda sana, lakini tungetamani kujua maisha unayoishi, unaishije kwa mazingira yako hapa pamoja na majirani.
Kwa mazingira ya hapa hapana, niko hivyo tu.
Nitakushikia. Ndio. Ndio.
Niko na watoto hivyo wawili ndio nachunga.
Ndio. Ndio. Sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kingine bibi yangu. Je, tofauti na hao watoto kuna mkubwa mwingine ambaye unaishi naye? Nitakuwa nakushikia kakake.
Niko na kaka yake mwenye iko mbele yake.
Ndio. Sawa. Je, ni wajukuu zako?
Ni wajukuu yangu, watoto wa mwanamke.
Okay. Sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kingine. Je, labda mahitaji yako unafanyaje fanyaje ili kutimiza mahitaji yako?
Mimi kwa nguvu sina nayo tena, hivi hivi iko inaluma sana.
Ndio. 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 Okay, sawa. Na tungetamani kujua kuhusu mtoto huyu. Umesema ni mjukuu wako. Je, wazazi wako wapi?
Mzazi wake alimuacha kingalivu, ndio nawakulisha.
Ndio. Miaka 2. Kwa hiyo wewe ndo umemkuza mpaka kufika hapa.
Abe
Wewe ndo umemkuza mpaka kufika hapa?
kufika hapa na kaka yake hapo wawili.
Okay. Sawa.
Balikatala ule kaka yake asiwa anaandikwa kwa yatima bandiko.
Ndio. Okay, sawa. Na pia tungetamani kujua namna ambavyo ulivyokuwa unaishi nao kutoka kwenye miaka 2 mpaka kufikia hapa. Uliwezaje kuwalinda watoto mpaka wamefikia hapa?
Naishi tu na walinda tu.
Ndio.
Kile kitu kenu tunapewa tunakula, tunaishi hivyo.
Ndio. Okay. Sawa. Na labda kwa mazingira ambayo unawalea watoto hawa, kuna msaada wote ambao unaupata kutoka kwa labda kwa familia, kutoka kwa watoto kama vile baba zake wadogo au vipi?
Hapana, sipata hata moja.
Hapana. Hata moja. Okay. Sawa. Na pia tungetamani kujua jambo lingine, sawa. Je, hao watoto kwa namna ambavyo ulivyowalea, ulifanikiwa kuwapeleka shule?
Viko wanasoma.
Viko wanasoma.
Kakake ndio alikataa.
Ndio alikataa.
Kuna matatizo.
Labda hakuna matatizo yoyote yale ambayo unakumbana na, labda tuseme kwa watu ambao unaishi nao na kuzunguka na namna ambavyo unavyolea watoto, hakuna matatizo yoyote yale ambayo yanajitokeza kwa watoto?
Hapana.
Hakuna. Sawa. Dada, mambo?
Poa.
Uko bien? Umesema unaitwa Debora eh? Sawa. Labda kwako wewe, labda tuseme bibi, jinsi unavyoishi naye, unaona kama vile kitu gani ambacho bibi anakosa ambacho anahitaji asaidiwe?
Siwezi kajua.
Kwa nini?
Siwezi tu nikajua.
Na upo darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Okay, sawa. Sasa bibi, tungetamani kujua jambo moja kutoka kwako bibi yangu. Labda kuna watu ambao wanaweza kukuona na wakatamani kupata baadhi ya mahitaji yako. Labda ni vitu gani ambavyo unahitaji usaidiwe kwa wakati, ili mradi hata mtu ambaye atakayeona video hii apate kukusaidia. Ni vitu gani ambavyo unahitaji wakusaidia watu ambao wanakutazama?
Mimi nahitaji wa dawa ya kunitunza.
Ndio. Dawa. Ndio.
Humu unikalaka sawasawa mnawekwa miba.
Ndio.
Inaumaka sana.
Sawa. Na labda tatizo hilo la magonjwa lilikuanza toka siku gani?
Hii ni miezi.
Ni miezi. Okay. Sawa. Labda katika changamoto yako hii ya magonjwa, muda ambao labda unakuwa unaumwa, wajukuu zako wanakuwa hapo kwenye hali gani?
Wanakuwaka sawa tu.
Wanakuwaga sawa. Sawa. Basi ningeomba kile kidogo ambacho tulichokileta tupate kumpa bibi yetu.
Ewa.
Mwakole Mungu amuve makala byangi hawotswa eno haingile ingi hatswe bingi.
Ndio. Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Mwakole manga kwako.
Byange. Nyingine? Okay. Shika vizuri dada.
Senda sana.
Sawa bibi, sisi tuseme kwamba hicho ni kidogo ambacho tumejaliwa na tumeona kwamba tuje tuwape bibi zetu, wazazi wetu, ili na nyie mpate kuona jinsi gani ambavyo tunavyowajali. Sawa? Basi nadhani kwa siku nyingine tutakuja kuonana ili tupate kuzungumza mengi zaidi. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukawa na ushauri wowote wa kuambia watu ili na wenyewe pia wapate kujua kitu gani ambacho wanachotakiwa kukifanya. Una chochote cha kuambia?
Kamwambia siku ingine.
Utaambia siku nyingine. Sawa. Bibi anakuambia kwamba kwa ushauri atawaambia siku nyingine, lakini kwa leo ameshukuru kwa hichi kidogo ambacho alichokipata. Bado tunaendelea na bado tuko pamoja, bado tunazidi kusaka wengine ambao tunaona wanafaa kusaidiwa. Mtazamaji, kama jinsi unavyoona hapa pia tumekutana na kaka yetu, nadhani unamuona jinsi alivyo, na pia kuna mengi ambayo tutakayoyazungumza ili kupata kuyafahamu kutoka kwake. Habari yako kaka, unaendeleaje na hali?
Nzuri, salama.
Okay, labda tungetamani kujua changamoto ambazo unazozipitia au haya maradhi ulionayo yalianza lini?
Hivi na tatu na
Miaka mitatu
miaka 3
Okay.
hata hivi itenda tatizo manga sana ya na kingamana wanaomba nasi ushiyelelei.
Ndio. Okay. Sawa. Kaka anakuambia kwamba tatizo hili ambalo alilonalo limeanza sasa hivi ni miaka 3, lakini pia upande wa kuzungumza ndo kunakuwa kuna shida. Sawa. Nadhani bado kuna mengi ambayo tutatamani kuyajua kutoka kwake. Sasa labda hali hii ambayo ulionayo mpaka sasa hivi, chanzo kikubwa ni nini?
Sijui kabisa
Ndio.
chanzo, si fahamu kabisa.
Okay.
Unaona ya
Sawa. Na pia tungetamani kujua jambo lingine, labda kwa mazingira ambayo unaishi nyumbani, unaishi na una mke au una ndugu yeyote yule ambaye unaishi naye?
Nina mke.
Ndio.
Ndio.
Okay. Sawa. Na labda tuseme watu au ndugu, jamaa na marafiki, kulingana na tatizo ulionalo, hilo tatizo ambalo linakusumbua, watu wanalichukuliaje?
Kawaida tu.
Kawaida. Okay.
Na paralize hapa, mwingine naye mkuta.
Ndio.
Ndio. Lakini kwangu mimi naona
Kwako unaona ni kawaida?
ni kawaida ya, lakini sipendi maambukizi haya wapate mwingine, hapana.
Ndio. Sawa. Na labda una chochote ambacho unaweza ukakiongea kama ushauri kwa mtu?
Ya, naongea nani sahii ni kusema
Sawa Faza, sawa. Nadhani unaona hali halisi ambayo kaka yetu anayopitia. Kuzungumza kwake kunakuwa ni shida na kunakuwa kunaleta changamoto kubwa sana. Lakini kama wewe ni moja kati ya watu ambao unaguswa na unapenda sana kusaidia watu au tuseme wazazi wetu, ndugu zetu ambao wanapitia changamoto na maradhi mbalimbali, basi unaweza ukadondosha komenti yako hapo ili na sisi pia tupate kuwasiliana na wewe, tupate kutengeneza kitu kikubwa ambacho kitakwenda kuwajenga ndugu zetu. Basi mimi ningeomba kidogo ambacho kipo tupate kumpa kaka yetu. Sasa Faza, huu mfuko, huu mchele uliopo humu, kuna mchele. Sasa mfuko ulioko humu umetoboka.
Ndio.
Sawa, umetoboka. Sasa hapa utaenda umimine tu kwenye sahani ya, na ungeangalia kwa sababu usije ukajikuta unakwambia mna mchele, kufika kule kumbe hamna hata kitu.
Sawa sawa sawa.
Ndio. Leta sabuni. Okay.
Sawa.
Sawa. Labda kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza kwa huyu ambaye ametuma msaada wake kwako?
Nashukuru manga sana.
Ndio. Sawa. Bwana, mimi niseme kwamba kaka anasema kwamba ameshukuru kwa kile ambacho alichokipokea. Bado tunaendelea na tumebakiza mzee wetu. Nadhani pia naye tutazungumza naye kwa kile kilichobaki kidogo, tutampa na yeye hicho hicho, licha ya kwamba vimetuishia, lakini nadhani kwa kile kidogo ambacho pia kimebaki tutampa. Mtazamaji, kama jinsi tulivyokuambia, bado tunaendelea na hapa tumekutana na mama yetu hapa, kama unavyomuona ameandamana na watoto wake wawili, lakini kwa mujibu wa maelezo anadai kwamba watoto hawa ni mayatima, na tumeona leo tuje tuwalete mbele zako. Nadhani hapo unawaona, na pia tutazungumza na mama kidogo ili tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Mama, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje na hali ya watoto?
Tunashukuru Mungu, hatujambo kidogo.
Okay, sawa. Tungetamani kujua kidogo maisha halisi ya watoto tangu wapate.
Maisha halisi ya watoto ni wa mwanangu, mtoto wangu wa kike.
Ndio. Okay.
Yaani mtoto wangu alifariki, aliacha huyu angali na wiki 3, yaani alikufa kwa uzazi wa huyu.
Ndio. Ndio.
Huyu alikuwa angali na miaka 2 akafariki.
Ndio. Okay.
Sasa ni mimba zenye alibebea nyumbani kwenye baba aliendaga hakujulikanaga, na mpaka hivi hawajui baba ni nani na hatujui baba yao ni nani. Ndio hivi wako hapa, wana baba wana mama.
Ndio.
Mimi ni tate, yani mzaa mama yao wa kike.
Ndio. Okay. Sawa. Labda maisha ambayo unaishi nao unatumia njia gani ili kukidhi mahitaji yao?
Maisha yenyewe naisha nao, naishi kubangaliza bangaliza ile kidogo yenyewe naona tunatumia nao tu.
Ndio. Ndio.
Nikitafuta tukipokea maharagi tunatumia hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio maisha yenyewe tunaishi nayo.
Okay. Sawa. Labda haya maisha ambayo unaishi na watoto kwako yanakuletea changamoto gani labda ambayo unaipitia kubwa?
Changamoto yenye kuwa yako, mimi ni mtu wa familia.
Ndio.
Mimi na watoto wengine na hao wengine hivi, yani ni changamoto kubwa tu kuwatafutia mavazi, ulaji, na huku sina chochote.
Ndio. Ndio.
Yani ni mahangaiko tu.
Okay. Sawa. Labda kwa muda ambao ulikuwa unamlea mtoto huyu ambaye aliachwa na wiki 3, ulikuwa na mtoto mwingine muda huo au ulikuwa ndo ushamaliza kabisa swala zima la kuzaa?
Nilikuwa nishamaliza.
Ulikuwa ushamaliza.
Yani huyu alikuwa kumaziwa tu ya msaada wa MSF Baraka.
Ndio.
Ndio ilikuza huyu maziwa ya wanapokeza maziwa na kunywa.
Ndio.
Baada Mwenyezi Mungu akamjalia muda wa miezi 6 akaanza kunywa uji.
Ndio. Sawa. Na labda unafanya biashara gani ambayo inakuingizia kipato?
Mimi sina biashara imwavyo kuonekana ni umumiwa.
Ndio. Ndio.
Ukipata huku 200 unanunulia kauchungu wanatumia. Ndio biashara yote niko nayo.
Sawa. Na umesema kwamba hawa watoto baba yao hajulikani. Sasa labda kuna siku yoyote ile ambao labda kuna mtu aliye kujitokeza kusema kwamba watoto ni wa kwangu, kuna siku hiyo ishawahi kutokea?
Hakuna hata habari gisi alizaliwa na mpaka hivi gisi yuko hapo.
Ndio.
Hakuna yoyote alijitokeza mpaka hivi.
Kwa Watoto ni watoto wa baba mmoja au ni baba tofauti?
Hao watoto ni wa baba mmoja.
Okay. Sawa. Basi ni kitu gani ambacho unaweza ukaongea kwa mtu au watu ambao wanakutazama saizi hapo kwenye skrini zao, kwa sababu kuna wengi ambao wamepitia maisha yawezekana ambao watoto hawa wanayapitia. Sawa, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kama kupata au hitaji gani ambalo wewe unalihitaji wewe kama wewe, hitaji ambalo unalolitaka ili mradi mtu ambaye anakutazama hapa apate kusaidia, ni hitaji gani ambalo unalolitaka wewe?
Mimi hitaji naye naweza nikalitaka kwa kunisaidia hao watoto ila wakue wafike kwa utu uzima.
Ndio.
Juu mimi mapato ni madogo sana.
Okay.
Mapato sina, familia ni kubwa.
Ndio.
Yani ni mahangaiko tu.
Okay.
Yani wanaweza kanisaidia ili watoto waendelee wakue kama gisi wengine wanavyokuwa, wawe watu wazima na wenyewe wajitafutie.
Ndio. Vipi lakini kwenye swala la elimu kuhusu watoto wanasoma?
Wanasoma.
Ndio. Okay, sawa. Basi mimi ningeomba kwa kile kidogo ambacho tulichokuja nacho tupate kuwapa, ili sabuni, ningeleta sabuni mbili. Sabuni mbili.
Na mingi basi.
Sawa mamangu, nadhani hicho ndo kidogo ambacho tumekuja nacho. Labda kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza?
Nimeshukuru kwa hii kidogo yenyewe mmewapatia.
Ndio.
Nimeshukuru sana na Mungu awajalieni mzidi kuwa na moyo kama huu wa kuwasaidia wayatima kama huu.
Okay. Ndio. Sawa. Basi mimi niseme mtazamaji wangu, huyo ni mama. Labda watu wangetamani kujua kitu cha mwisho kutoka kwako mamangu. Labda watu wanakufahamu wewe kama nani?
Watu
Ndio. Naitwa mama nani?
mimi, yani mimi kwa watu gisi wanavyonifahamu, wananifahamu kwa jina la Bibi Lebo.
Ndio. Ndio.
Naitwa Mama Isa.
Ndio. Okay.
Ndio majina mawili wananifahamu.
Sawa, labda majina ya watoto wetu wanaitwa kina nani?
Mmoja ni Mwanza, mwingine ni Mwavita.
Ndio. Okay. Sawa. Basi mimi niseme bado tunaendelea na hapa pia tutakuletea mwingine mwanamama ambaye pia na mtoto, nadhani tutakwenda kumsikiliza zaidi. Sawa, bwana wanakuambia ni Kubwa la Maadui. Sawa, kama jinsi unavyojua, lakini hapa pia tumekutana na mama ambaye ana dada yetu. Nadhani hali ya dada yetu wenyewe unaiona, lakini wacha tuzungumze na mama ili mradi tupate kujua mengi zaidi. Mama, jambo.
Jambo, tunaendelea vizuri.
Naendeleaje na hali? Ndio. Okay, sawa. Labda tungetamani kujua maisha halisi ya mtoto huyu ilikuwaje mpaka yakaa kwenye hali kama na hii?
Mtoto alizaliwa mlemavu na baba yake ashaka, na mpaka hivi kisi nilikuwa kumalisha mtoto mshida, ndio mambo iko pale.
Ndio. Okay. Labda kwa namna ambavyo tuseme, umesema kwamba babake tayari ashafariki. Je, babake alifariki tayari mtoto alikuwa ashazaliwa au bado alikuwa hajazaliwa, alikuwa bado ni yupo tumboni?
Alikuwa ashazaliwa, ndio.
Alikuwa ashazaliwa. Labda alimwacha na miezi mingapi?
Yeye alianza yeye na mwezi moya na nusu.
Ndio.
Mpaka hivi kisi na nikala kazi ya kumtafutia maisha, kurudisha bumiwa, tunapata ile kabuchungu ya kupigia watoto banakula.
Sawa. Labda ni changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa na mtoto huyu?
Changamoto ya kuhangaika maisha ndani gisi tunakuwa kuja huku ya kuhangaika na mtoto huku kambini.
Ndio. Okay. Sawa. Labda dada yetu hapa anaitwa nani?
Dada yetu Nia Kashindi, ndio mtoto wangu.
Huyu hapa mtoto. Ni Akashindi. Na ni mtoto wako kabisa. Okay. Sawa. Na labda una kitu gani ambacho unaweza au msaada gani ambao unahitaji kutoka kwa watu ambao wanakutazama ili mradi kumsaidia mtoto wetu au dada yetu uliye naye hapa?
Msaada ya kumsaidia huyu, napenda msaada wa kusaidia mtoto gisi ya maisha ndani, ndio tuko nahangaika ya kukula, ya kuvaa, ya kiatu kuvaa, na mpaka hivi maisha ndio tunaendelea vile vile tukuhangaika kambini.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa. Na labda kwa jinsi ambavyo unavyoishi na dada yetu, kuna jambo lolote lile ambalo waga linakukumba kama tatizo kubwa ambalo linamkumba pia dada yetu, ambalo pia kwako inakuwa kidogo linakukosesha raha? Ni tatizo gani hilo ambalo labda unaweza ukawaambia watu ambao pia wanaokutazama, labda kuna chochote ambacho wanaweza kakiamua kukifanya dhidi ya dada yetu? Kuna tatizo lolote?
Kwa matatizo ya magonjwa anafanyaka yeye analala usingizi usiku, anasituka situka kupandisha mikono juu.
Ndio. Ndio.
Na ndio changamoto ni kwako ndani, ndio naendaka na mtoto kwa hospitali kule wanaenda mtunza. Ndio changamoto ndio nakuwa nayo usiku na mchana, ile nakuja kuhusu mtoto.
Ndio. Labda kwa hali ambayo mtoto alionayo, kuna siku ambayo ushawahi kufikiria labda kumpeleka kwenye maombi,
Nishakaenda naye,
labda matumaini yalikuwa yanaonekana au yalikuwa bado hayaonekani?
ilikuwa ishaonekana,
Sasa baada ya matumaini kuanza kuonekana, bado unaendelea kumpeleka au ndo umesitisha kwanza?
niko naenda naye.
Okay.
Ndiyo.
Labda dada yetu hapa anaongea vizuri?
Yeye hata ongee vizuri.
Ndio. Okay.
Ni
Sawa. Basi mimi ningeomba kile kidogo ambacho tulichonacho tupate kumpa dada yetu. Okay. Sabuni moja. Sawa. Ongeka kidogo. Mama yetu, hicho ndio kidogo ambacho tulichonacho. Labda kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza kwa huyu ambaye ametoa mchango wake dhidi ya dada yetu hapo.
Mungu ambariki mingi sana. Changamoto shukuru gisi yenyewe tunashukuru kisa yenyewe anatutumia, tunashukuru mingi sana.
Ndio.
Mungu ambariki mingi sana kwa ajili ya yenyewe anatupatishia hapa.
Ndio. Okay.
Asante.
Sawa. Pane ni Kubwa la Maadui, bado tupo pale pale. Nadhani unayemuona hapa mbele yako ni bibi yetu, na matumaini yangu pigane mastori tupate kujua mengi zaidi kumuhusu. Bibi, habari yako?
Maisha yangu ni ya kuhangaika tu, sina tena moyo wa kutafuta, naishi hivi kuhangaika tu.
Ndio. Labda pale nyumbani unapoishi kuna mtu yoyote unaishi naye?
Hapana, naishi mimi peke yangu tu.
Okay. Labda kuna ndugu wowote wale ambao wapo kwa ajili ya kukuangalia?
Wiko mbali sana, iko kule mbali sana.
Sawa. Okay, sawa bibi. Labda ni aina gani au changamoto gani ambazo zinakukumba pindi unapokuwa nyumbani, hususan usiku na mchana? Kuna changamoto gani ambazo zinakusumbua wewe?
Nasumbuliwa na kula, na kusumbuliwa na kulala.
Ndio. Ndio.
Maisha hii sina tena, au maisha ya kupiga siwezi tena.
Ndio. Sasa huwezi kupika, sasa chakula unakipataje?
Chakula niko napiga kadogo kadogo, bule bwangu mimi ni bwenye nitajiweza.
Ndio. Labda majirani unaoishi nao ambao wanaokuzunguka wanakuangaliaje?
Na niangalia vizuri papa, siwezi laumu majirani, biko wananiangalia vizuri tu na wananichunga polepole.
Ndio. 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 Sawa. Na labda kuna misaada yoyote ile ambayo waga unaipata kutoka kwa watu?
Naweza pewa, lakini sisi tukingali tunafika kwa siku hizi hatujapata misaada ya mingi, tukingali tunakimbia kutoka Kongo kwa siku hizi.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Sawa. Basi mimi ningetamani kile kidogo ambacho kilichopo. Sawa bibi. Mtazamaji, bado tunaendelea. Wanakuambia hii ni Kubwa ya Maadui ambao tupo hapa na tunafanya jambo letu kwa sababu ya kuzidi kuwapa nguvu wazazi wetu. Na hapa tuko na bibi ambaye tutazungumza naye ili tupate kujua mambo kadhaa kadhaa kutoka kwake. Habari yako bibi?
Habari nzuri kidogo, lakini nagonjwa, sikii mwili sawa, mwili unaluma sana.
Labda unasumbuliwa na nini?
Magoti, mgongo, niseme mwili yote iko naluma sana, sijisikie sawa.
Okay. Labda changamoto kama hizo za magonjwa zilikuanza lini?
Nimeshakuwa na miaka iko nasikia mwili uko naluma sana.
Ndio. Labda mazingira unayoishi, unaishi na nani?
Naishi mimi peke.
Wewe peke yako.
Ndiyo.
Sasa unawezaje kuishi peke yako kwa hali hii ulionayo?
Basi nikiishi na nani na mimi sina, mimi mwenyewe nitaishi naye.
Ndio.
Naishi na watoto tu ndio penye kunala, lakini Niko mie peke.
Okay.
Ndio.
Labda watoto unakaa nao pale nyumbani au ni watoto tu wanatoka huko wanakuja kukuangalia?
Bana ni watoto wenyewe wanakuja kuniangalia, niko mie peke pale kwa nyumba.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na tukiachana na magonjwa, labda ni changamoto gani zingine ambazo zinazokukuta wewe?
Zingine changamoto zenye zinanikuta ni dunia tu, kukosa kenye nitakula, masumbuko mingi, magonjwa ni mingi, kila kitu kenye kinanisumbua kiko mingi sana mwili yangu.
Ndio.
Sina amani.
Okay.
Amani nakosa kabisa.
Sawa.
Kukula ni tabu, kupata hizo hela ni tabu. Ndio.
Sawa. Labda kuna mtu ambaye anaweza katamani kusikia hitaji lako. Sawa. Ni vitu gani ambavyo ungehitaji labda watu wakusaidie?
Napenda watu wanisaidie juu nakosa, sina mwenyewe atanisaidia, nikiona mwenyewe ananisaidia nashukuru sana mbele ya macho ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Labda kuna chochote kile ambacho ungetamani kumwambia yule ambaye anakutazama, labda kuna kitu ambacho unatamani usaidiwe ili mradi kizidi kusogeza maisha yako mbele. Ni kitu gani ambacho unatamani usaidiwe?
Mimi napenda kusaidiwa hata hela, nikiona mwenyewe ataweza kunisaidia pesa, nashukuru sana.
Ndio.
Juu nasumbuka na kukula kula vimayani, vikavu chungu vyenyewe vinanisumbua mwa akili yangu.
Ndio.
Ndio, sijione sawa. Kunikani hivyo hivyo tu.
Okay. Sawa. Basi mimi ningeomba kile kidogo ambacho tulicho nacho tumpate kumsaidia mama yetu. Hiyo imetoboka? Ngetea kungua hapa. Sawa. Hicho ni kidogo ambacho tumebarikiwa kukuletea na tumebarikiwa kukipata. Hatuna vikubwa. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukakiongea.
Na mimi namshukuru sana Mungu amubariki kwenye kufanya kazi hii. Nazidi kupandisha vingine pamoja na vingine, ingine siku yenye atapata na sisi tutapata fanikio ya kukula.
Ndio.
Nashukuru sana.
Sawa bibi yangu. Ya, kama tena unavyoona tumekutana na baba yetu ambaye pia naye ni wale ambao tunawahitaji, na tumekutana naye ili mradi tupate kumpa kile chochote ambacho tulichonacho, lakini pia tutakwenda kuzungumza naye japo kwa machache. Habari yako?
Oh, salama salama salama. Mimi kwa jina naitwa Echa Yohana na niko hapa kambini na ninashukuru sana kuona vijana wananifikia hapa nyumbani. Habari zao ni kusema kwamba wana msaada ambao wanauleta kutoka Marekani kwa mmoja baba ama mama.
Ndio.
Nashukuru sana, na sijui kama ninaweza kuongeza vya wingi, kwa sababu wingi wa vitu lazima mnakuja kwa vimoja ambavyo vinaweza kuchanganyisha mtu, lakini nashukuru sana kwa sababu mimi sikujui na wewe hunijui, lakini leo pale natokea msaada wako unanisaidia.
Ndio.
Asante sana, na Mungu awe karibu na wewe pamoja na familia yako huko.
Ndio. Okay.
Asante.
Sawa, labda pia tungetamani kujua kitu kingine. Je, hapo unaishi peke yako au unaishi na mtu mwingine?
Hapa hivi naishi mimi mwenyewe, sina mke, sina mke kabisa.
Ndio.
Mimi naishi pia mimi mwenyewe tu hapa hivi.
Okay.
Nasaidiwa saidiwa tu, na ndio hivyo.
Ndio. Sawa. Je, labda ambao wanakusaidia ni watu wengine au ni majirani unaoishi nao?
Ndio, kuna watu wanaonisaidia ni watoto na majirani wale wenye kuwa na huruma kama wengine, kama huyo kama yeye mwenyewe anatumia hivi, ndio wananisaidia saidia hapa, lakini sina mke.
Ndio. Okay.
Ni hivyo.
Sawa. Basi tungetamani ungempa kile ambacho tumeleta ili akae nacho. Yeah. Okay. Yeah, labda kwa hichi mzee wangu sisi ndo ambacho tumebarikiwa na tumeona tukuletee. Labda kuna chochote ambacho unaweza kaongea kwa muda huu?
Mimi kuongea kwangu ni kupika asante tu, nimeshukuru kwa sababu nimesha kupokea mzigo, alafu nashukuru sana.
Ndio. Okay.
Sina lingine ambalo naweza kuongeza juu ya hilo.
Okay.
Asante sana.
Sawa. Mtazamaji, bado tunaendelea. Huyu ni baba yetu, nadhani hali yake halisi unaiona, lakini Tumeona tuje tumwangalie, na chochote ambacho unachokiona kwenye mkono wake hicho ndo tulichobarikiwa. Basi hatutoishia kwa huyu, basi bado tunaendelea ili mradi upate kuwaona wengi zaidi. Bwana, cha kufanya wewe kama una chochote ambacho umeguswa nacho na unatamani kusaidia watu ambao wana mahitaji, basi dondosha komenti yako hapo na sisi tutawasiliana na wewe kwa ajili ya kuyajenga mengi zaidi. Kama unavyoona wanakuambia bwana ni kubwa la maadui. Kubwa la maadui bwana, sio kwamba eti ni nini, hapana. Hii tunatokomeza uadui ambao upo na hatutaki kabisa uadui, ndio maana tunajiita kubwa la maadui. Kama unavyoona hapa tuko na baba yetu ambaye unayemuona hapa, pia kwa sisi wengine tuseme ni babu yetu. Tutakwenda kuzungumza naye tupate kujua mali matatu kutoka kwake. Babu, habari yako?
Salama tu.
Naendeleaje na hali?
Salama kidogo.
Sawa. Na babu, unaweza kutuambia kitu gani dhidi ya maisha ambayo unayoishi nyumbani?
Maisha nyumbani nazorota sana. Juu sina mke, niko mie peke, na kama nikimbia huku, sikukimbia vita, lakini nikimbia mauaji ya ukatili.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa. Kipindi nilikuwa niliugua Kongo, nikaenda Uvira kwa matibabu.
Ndio. Ndio.
Basi mimi kufika kule Uvira matibabu, huko nyuma Baraka, nikasikia bibi yake anampiga masasi.
Ndio.
Basi ile changamoto iliniletea shida sana.
Okay.
Basi mimi kutoka Uvira kufika Baraka, nikachukua binti yangu, akasema siwezi kala pale, na mimi ningeweza kala pale, labda hata mimi ningekufa, wala nizungumze niende Tanzania. Ndio kimenileta huko.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Ulisema ulikuwa umeenda Uvira kama sijakosea. Labda Uvira ulikuwa umeenda kwa ajili ya shughuli gani? Labda tungetaka
Matibabu na mimi ugonjwa.
matibabu.
Ndio, ugonjwa ulikuwa mingi sana. Ikabidi Baraka waweze, nikaenda mpaka Uvira.
Okay.
Ndio.
Sawa. Je, labda matibabu ambayo ulikuwa umeenda kuyafuatia ulifanikiwa au bado kulikuwa kuna changamoto?
Nilifanikiwa kidogo, lakini kulibaki kidogo tu, nilikuwa sijakuwa mzuri sana.
Ndio. Na vipi kuhusu hali ya binti yako ambaye uliyekuwa naye?
Kale kabinti niko nako huko tu, hakuna shida.
Ndio.
Niko nako tu. Ndio kanibakia nako tu, ndio kale tu.
Ndio. Sawa. Na labda maisha ambayo unaishi kwa sasa hivi, una changamoto gani kubwa ambayo inakukumba mpaka muda huu?
Hapa maisha kabisa, hapa niseme haiko sawa.
Ndio.
Haiko sawa. Kwa vyote venye vinapokea maragi nini, sivitumii kabisa.
Ndio.
Na kwa napokea nauzisha, nauza mboga basi.
Ndio.
Ndio maisha niko nayo, kitu maisha niko izole sana. Mpaka hivi unaona niko hapa, siwezi tembea fasi mbali na mguu.
Ndio.
Haiwezekani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukatamani kutoa kama ushauri kutoka kwa watu ambao wanakutazama?
Inawezekana naweza ambia pole sana na kuniangalia ni sawa ama na wengine Mungu anaweza kuwasaidia na Mungu anaweza kuwapongeza wawe na ile nia ya kuangaliana
Ndio.
na kutembeleana, ili inaweza kuwa muhimu sana mambo yangu, na wasichoke, wasiregee, mzidi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio.
Okay. Sawa. Sawa babu, sisi tumekuja kukuangalia na tumefanikiwa kukukuta, lakini pia kuna kidogo ambacho tulichokuja nacho ningetamani kiwepo. Ila ni wapi kabisa? Wameenda kuchukua? Leta sasa. Babu. Yeah. Sasa babu yetu, nadhani tulivyokuwa tumevileta viliisha, lakini tumeona tusikupe tu hivyo, bora tukupe na hicho kingine ambacho tumekupa, ili mradi upate kununua kile ambacho hatujakupa. Nadhani umeona wenzao wamechukua vitu gani. Kwa na wewe hiyo hela tungeomba uende kununua angalau na wewe mchele uwe na koroga uji ili kuwa unakunywa. Labda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukasema kwa huyo ambaye ametoa mchango Wake.
Haya, naweza saidia kabisa. Kwanza Mungu amsaidie sana.
Ndio.
Nyie wote Mungu awabariki sana.
Ndio.
Na muwe na ile roho ya kutembeleana, ya kuangaliana.
Ndio.
Mungu azidi kuwashukuru sana. Na abalinde tena sana mwile kazi yenu. Asante.
Sawa. E bwana, nakwambia hii ni Kubwa la Maadui, yaani tunatokomeza uadui, hatutaki uadui, bali tunasambaza upendo. Kikubwa kaa chonjo, kaa tayari kwa kupokea vipindi vingine kuanzia sasa. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M. Nyuma kamera nipo na KZ mnyama ambaye anazidi kunipaisha na kusababisha mimi nazidi kung'aa kindakindaki. Nikishirikiana na Kubwa la Maadui bado tutazidi kuwa pamoja. Chao.